Leo ningetaka tuongee mambo ya ulezi mwema. By that I mean, kama mzazi unastahili kulea mtoto wako aje. Story ni hivi, kuna clip imekuwa ikienda round ya mama fulani ana hata nilikuwa nadhani ana deal na mtu mwingine mwenye si wako related, kumbe ana argue na mtoto wake. Hiyo clip ilifanya niumwe sana. Yaani huyo msichana anatusi mama yake mpaka passers by, raia yenye inapitia hapo kando ndio inajaribu kuambia huyo msichana, manzi, ongelesha mama, patie mama yako heshima, Hii ni aibu gani? Iliniuma sana kwa sababu back in our days mtu wangu, mzazi akisema ni hivi ni hivi. Ujaribu ufanye vituko zako uone venye kutaenda, Utafunguliwa mchezo hapo, utachapwa smart mpaka wa leo. Now I'm now niko na miaka yangu kidogo yenyewe, nishakuwa mkubwa, niko na kwangu, lakini hata saizi mzazi akipiga simu siwezi jaribu, siwezi dhubutu kusema chochote ama nimrudishie. I better keep quiet kwa sababu ana deserve heshima yake no matter how old he or she is. Ustahili kumrudishia maneno. Ni aibu sana siku hizi unapata mpaka watoto ati kwa sababu tayari wamejiona wamekuwa warefu kuliko mzazi, wanataka mpaka kupigana na yeye. Hiyo kitu Mungu hawezi itikia na lazima atakupunish. Usijaribu kufanya kitu kama hiyo kwa mzazi, hata kama ni mbaya aje, hata kama ni mlevi aje, hata kama anafanya kitu hufurahii. Don't ever go against your parents. Now, by that I mean, sati mwezi argue, yani kuna wakati wanaweza kuambia vitu uone hapa, as long as uko na akili timamu, hauna ulemavu wa akili, unajua ukweli, yani unajua mabaya na mazuri. Mzazi wako kuna place unastahili kumweka. Actually huyo ni kama your second god. It doesn't matter ni kazi gani anafanya, kwa sababu yenye iko ni hivi, bila yeye haungeona hii jua. Heshima yake si ya kucompromise, lazima umheshimu. Hiyo hainaga story mingi. Mimi nitaitwa old school, lakini the fact is lazima umheshimu. Hii ni kitu paka iko kwa Bible. Ukiangalia naona Mungu alikuwa anajua akifanya vitu zingine, kwa sababu alikuwa anajua a time kama hii itakuja yenye itafanya watu waache kuheshimu wazazi wao. Kwanza hii generation inaitwa Generation Z, usijifanye ati wewe uko na uzito sana kuliko mzazi. Trust me, hakuna pali unaenda. Kata hiyo story. Na ndio maana unaona kwa Bible Ephesians 6 1-4 now inasema hivi, children, it is your Christian duty to obey your parents, for this is the right thing to do. Respect your father and mother is the first commandment that has a promise added, so that all may go well with you and you may live a long time in the land. Parents, do not treat your children in such a way as to make them angry. Instead, raise them with Christian discipline and instruction. Unasikia hapo? Yaani hata wazazi, usijaribu kufanya vitu zingine zenye zitafanya mtoto wako akose kupatia heshima. Mimi kwangu, as you are speaking, wazazi wangu hawako pamoja, lakini mpaka saizi hata kama wako kila mtu kivyake, yoyote akinipigia, whether baba ama mama, lazima nitii very fast. It doesn't matter hata kama waliwachana ama nini, hiyo ilikuwa mambo yao. Lakini kama mtoto ustahili kuchukua pande moja. Wewe kwanza usikose kupatia mwingine heshima kwa sababu ya vitu zenye ziliwapenia. Wache ikuwe ni yao. Wewe kama mtoto uliletwa duniani na watu wawili, jaribu kuwa katikati. It doesn't matter hata kama at least ujaribu kufanya vitu zikuwe right, kwa sababu at the end of the day manzi wote wana need respect yao. Na mwache kuwa na mchezo na hii line, kwa sababu wewe inaniuma sana, cause the moment hata kama wewe for example, unajua kuna watu wengine wamelelewa na single mothers. Unapata mama fulani ana kijana sasa amefika pahali, amekuwa mkubwa, unashindwa atafanya nini, kwa sababu anaanza unaona sasa ni kama anaku overwhelm. Tafuta hata kama ni anko yake, mwenye atamkalisha chini amuoneshe njia, kwa sababu kukosa malezi mema, huyo kijana ama msichana mwenye unajaribu kulea akulemee, atakuja kufunzwa na ulimwengu na itaisha vizuri. Atapata huku nje maisha ni ngumu, Atapata raia imemngojea, na huku nje hakunaga huruma, Wa watu huku nje watamunyorosha vizuri. Na it's one thing by the way, naona kama for a girl child, aanze kuwa rebel kwa nyumba, alemee mzazi wake, akiambiwa kitu hataki kusikia. Sasa what ina happen, anatoka kwa ile nyumba anaenda huko nje, anapatana na vijana. Akishaharibiwa, akishafanywa vituko, apate paka bibi ata ugonjwa, ama apate ball, yeye rudi tu kwa mzazi kama amenyenyekea, kwa sababu huko tu anakuja kwa sex solace, kwa sababu mzazi kwa mtoto atakai kujua, kwa sababu yeye ndiye alimleta hii dunia. Yaani wewe hata ufanyaje lazima akuitikie tu. So kwa msichana mwenye ananisikiza, kwa kijana mwenye ananisikiza na anakosea mzazi heshima, unastahili kuchange, kwa sababu huku hivi dunia itakufunza adabu.